Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Ikishawekwa wakfu, kuna hekima ya kiungu inaachiliwa ndani yako ambayo hukuwa nayo kabla hujawa kiongozi. Maana yake hautawali wewe tena, wewe unatakiwa uwe tayari, lakini Mungu anaachilia neema yake ndani yako ya kukusaidia baada ya kuamua, baada ya kukubali, baada ya kuwa tayari, yeye anakuachilia neema yake sasa ya kukuwezesha wewe uende ukafanye jukumu lako. Lakini jukumu hili pia Paulo anamwambia Timotheo, kuna nyakati zinakuja watu hawatataka kukaa katika kweli, wanataka kwa sababu na masikio ya utafiti kujua huku huku huku. Nyie jukumu lenu mojawapo ni kuilinda hii imani ya Kipentekoste isichakachuliwe, isiharibiwe na kitu chochote. Mseme, mkemee, mseme sisi wa Pentekoste hatuamini katika hili, hatukubaliani na hili. Sio Mpentekosti ni muombaji, sio muombewaji tu. Unaombewa lakini uwe muombaji. Mpentekosti ni mtakatifu. Mpentekosti anaishi kwa matumaini kwamba Yesu atarudi kulinyakua kanisa. Lazima na mimi niweke bidii ili wakati wa unyakuo niwepo. Hiyo ndiyo imani yetu. Imani sio ya kwetu, isitawale kwenye matawi ya CASFETA, isiwe na nguvu kwenye matawi ya CASFETA. Tutembee katika imani. Ndio mambo ambayo Paulo anamwambia Timotheo, kuilinda imani na kuitetea. Thamani ya tuzo ni uaminifu katika nafasi uliyopewa, sio ukubwa wa cheo kwamba mimi ndio nilikuwa top. Hamna. Uaminifu. Kama mwenyekiti wa wadada alikuwa mwaminifu 100% na mwenyekiti wa mkoa hakuwa mwaminifu katika nafasi yake 100%, utajikuta mwenyekiti wa wakaka ni house boy kwa mwenyekiti wa wadada. Maana yake yeye anakuwa na utukufu mkubwa yule mdada. Ulikaona kama tu mwenyekiti kapo ka president worship sawa, unashangaa alifanya kwa uaminifu asilimia zote, alijituma, alijitoa. Kama ambavyo Musa ambaye ni mwenyekiti mtangulizi wa kuachia kijiti, nasi tunasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu aliyekuwa na mwenyekiti aliyepita ndiye atakuwa na wewe. Neema yake iwe juu yako. Unarabasaka likarabasaka unarabasaka likarabababababa. Tunaachilia mafuta, tunaachilia mafuta. Roho Mtakatifu, mafuta yako yawe juu ya mtoto wako, mafuta yako yawe juu ya mtoto wako katika jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu uwe juu yako. Enyi akina Joshua, muwe na moyo wa ushujaa, maana ninyi akina Joshua mliochaguliwa katika kongamano hili la Easter Conference mwaka 2025 ndio mnaokwenda kuwarithisha wanakaseta mambo sahihi sawasawa na mwongozo huu hapa. Sisi tunaamini katika kuiongoza CASFETA katika Biblia, ndiyo katiba yetu, alafu mwongozo ndio vitendea kazi vyetu. Maana yake mwongozo umetoa tafasiri ya taratibu na namna ya kuenenda katika maongozo. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine ambaye ameaminiwa, ni ninyi. Macho ya wana CASFETA mkoa wa Arusha yanawaangalia ninyi. Msiogope wala msifadhaike. Mungu aliyekuwa na viongozi ambao wanaachia ngazi leo, ndiye Mungu huyo huyo atakuwa pamoja na ninyi, atawasaidia mpaka mwaka 2024 mtakapokuwa mnakabidhi wengine, tutakuwa tunasema nyie ni mashujaa.